Kwa majina mimi naitwa William Jahom. Mr. Speaker, nikiguza hapo kwa Madagascar kidogo, naambia Wakenya tusiwe waoga. Ni kama sisi ndio tuli invent formula ya kucalculate mathematics, lakini sisi tulipata wrong. Kile ambacho kilifanyika Nepal, Madagascar sahi, ajamaa walitoa hapa kwetu Kenya. So ni sisi ndio hatujatumia formula yetu. Inafaa tutumie formula yetu vizuri. Kasongo aende nyumbani before 2027. Ya pili, Mr. Speaker sir, tumerealize ya kwamba kumbe State House ni bure kabisa. Kumbe kuua GSU ni rahisi vile pale State House. Yaani Wakenya kuua GSU ni rahisi kama kusukuma mlevi mtaroni. Wakenya tusio waoga. GSU pale State House wale ni scarecrow, sio security. Yule jamaa aliua GSU jana akitumia arrowhead. Huyo jamaa asiuliwe. Huyo jamaa awekwe remand vizuri, apewe chakula vizuri. 2027 tunamhitaji. So naambia Wakenya tusiwe waoga.
We, natoka hapa we mzee.
Speaker, your protection please. Sasa tunaomba. Nimeona huyo suspect, kwa sababu tunasema yeye ni suspect. Amepelekwa kotini, magistrate ama jaji hajaamua kama yeye ndiye alimuua, lakini alisema alitumwa na shetani. Ni ukweli. GSU amevaa bulletproof, GSU ako na bunduki, GSU ako na risasi na bado ameuliwa na arrowhead. So Wakenya tusio waoga. Ya pili, Speaker protect me please. Ya pili, nimeona Ruto leo. Ruto amevaa magwanda za wanajeshi. Yaani Ruto amevaa magwanda za wanajeshi na jui hata kupiga salute. Nashangaa Ruto anavaa hizo magwanda za wanajeshi anatutishia hadi 2027 tukileta mchezo tutauawa. Hakuna hiyo Ruto, hakuna. Barabara ya kwenda Sugoi nilisema ijengwe na ikuwe one way, akiingia asitoke. So William Samoei Ruto nakuambia this time round enough is enough. Tutakutoa hata kama mtaongeza kura, tutawatoa nyinyi wote. Ya tatu, ngoja spika bana, jamaa anapiga kelele kidogo, ngoja ngoja kidogo. Aya, ya tatu, oya please. Umemaliza? Ya tatu, leo nimeona Aden Duale kwa Parliament Committee. Aden Duale anabishana na juniors MPs. So Aden Duale nakuambia ya kwamba tumeona umepiga kelele sana, tunataka utuambie hizo ghost hospitals ni za nani? Ghost patients ni akina nani? Na hiyo pesa ilipotea kwa SHA 10.6 billion ilikuwa recovered, hiyo pesa iko wapi? So Aden Duale nakuambia, tukisema SHA haifanyi kazi, Mnatuambia inafanya kazi. Juzi tulisema SHA haifanyi kazi. Silvanus Osoro akachukua kazini wake akapeleka hospitali, kazini wake akatibiwa na ujanja ujanja, akaandikiwa SHA ya 240,000. Alafu akamwambia kazini wake nenda kwa media. Kazini wake akaenda kwa media akasema yeye ametibiwa na SHA ya 240,000. Hii serikali wajinga waliisha hapa Kenya. This time round enough is enough. Ikifika 2027, William Samoei Ruto, wewe ni one term na wewe ndio uta break record hapa Kenya. So this time round, dakika moja, dakika moja please speaker. Haya, ya mwisho hapa Nairobi tunaona watu wengi wanakuja wanataka governor sijui nini nini. Hao wote lazima tuangalie ni akina nani, lazima waangaliwe vizuri, kwa sababu hapa Nairobi watu wanaiba pesa mingi sana. Sahii Sakaja anafanya kazi hapa, lakini gavana wa Nairobi, wacha niwaambie, sio Sakaja. Gavana wa Nairobi ni Farouk Kibet. Hiyo ndio maana tuko na hizi shida hapa. Sakaja ni mfano. So naomba serikali, national government, waachie watu wafanye kazi, watu wa Nairobi. This time round, enough is enough. William Samoei Ruto, wewe ni one term.